Wow, Luca. That was hard to watch. You coming?
E bwana, kati ya animation kali kwa mwaka huu 2021 mojawapo ni hii inaitwa Luca. Ni animation ambayo ni kali kinoma noma. Naomba nikupe siri ya kuweza kujua movie kali kabla ya kuiangalia. Wala usiangalie trailer kwa sababu trailer sometimes wanazikata vizuri sana, unaweza ukapagawa na trailer lakini movie siwe kali. Sasa kitu cha kufanya wewe nenda kaangalie watu wanaitwa critics, mfano Rotten Tomatoes. Nenda kaangalie hiyo movie wameipa asilimia ngapi. Ukiona movie imepewa asilimia kuanzia 60 na kuendelea, ujue movie ni kali kinoma noma. Sasa movie ya Luca ukiingia katika Rotten Tomatoes wameipa asilimia 90, kwa maana ya kwamba ni animation ambayo ni kali kinoma noma. Karibu sana, mimi ni Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. E bwana, animation ya Luca inamhusu dogo anaitwa Luca Paguro ambaye ndo amebeba jina la movie. Huyu Luca bwana, yeye ni samaki ambaye anaishi chini ya maji na wazazi wake, lakini samaki huyu ni kama vile nguva. Siku zote miaka yake yote Luca mama yake alikuwa anamkataza asije akatoka nje ya bahari, yani asije akatoka nchi kavu. Kwa hiyo Luca maisha yake yote alikuwa akiamka asubuhi, kuna wanyama anawachukua kama mbuzi vile, anawapeleka kwenda kuchunga na arudisha nyumbani. Baada pale anakula na lala. Mama yake ndo alikuwa mkali sana, hataki hata siku moja akajaribu kutoka nje ya bahari kwa sababu anaamini ya kwamba binadamu wanawawinda sana, ikitokea amekamatwa basi ndo kifo chake. Ila siku moja wakati ameenda kuchunga akakutana na dogo mmoja anaitwa Alberto Scofano. Alberto na yeye pia ni samaki, ila yeye maisha yake bwana anaishi kwa kujiachia sana, yani yule mtoto wa mbwa anatoka anaenda zake nchi kavu, anarudi ndani ya maji kama kawaida. Wazazi wake hata hawajulikani wako wapi, anaishi peke yake. Sasa wale samaki aina ile ya kina Luca, yani wakitoka tu nchi kavu wakikauka wanakuwa ni binadamu kabisa, wanabadilika wanakuwa ni binadamu kama vile tu tuseme mfano wa nguva. Kwa hiyo yule Alberto ndo akawa mtu wa kwanza kumtoa Luca nchi kavu na kumfundisha kila kitu. Wakawa washikaji, wakawa marafiki sana, ikawa ni tabia ya Luca sasa. Kila siku akitoka nyumbani pale ametengeneza jiwe fulani ambalo linafanana na yeye kwa mbali, wazazi wake wanaamini dogo anachunga, kumbe ametoka nje amekwenda kulabata na Alberto. Ila siku moja sasa mama yake akagundua ya kwamba dogo anatoka. Baada ya pale akampiga mkwara mzito sana, akaitwa mjomba wake mmoja hivi akamwambia kwamba kuanzia leo unaenda kuishi na mjomba wako ambaye anaishi chini ya maji, chini kabisa, ni hakuna tena kutoka. Ikabidi sasa Luca asepe. Luca kusepa akaenda hadi kwa Alberto akamwambia bana, wazazi bana wanataka kunipeleka mbali na hapa. Sasa tunafanyaje? Akamwambia basi kama vipi tuondoke, twende kabisa katika kule sehemu ambako binadamu wanaishi. Akamwambia kule ni noma zaidi. Akamwambia wewe twende kwenye makazi ya binadamu, twende tukajichanganye tuishi kule kule. Sasa wakati kwenye urafiki wao bwana walipenda sana Vespa. Waliona picha ya pikipiki aina ya Vespa. Kwa hiyo wakawa wanatamani siku moja na wao waje kumiliki Vespa yao. Baada ya kutoka kwenda kwenye upande ambao binadamu wanaishi, wakakutana na binti anaitwa Julia. Julia akawa ni rafiki yao mkubwa sana, lakini wakamwambia shida yao, bwana sisi tunatamani kupata Vespa, tunapataje hela? Akamwambia bwana, ili kupata Vespa lazima uwe na hela. Sasa kuna mashindano ambayo ni mashindano ambayo yanafanyika hapa kwenye huu mtaa wetu, kwenye kijiji chetu, kila baada ya muda fulani. Hayo mashindano ukiweza kushinda basi utapata hela, utaweza kununua Vespa. Kuna mashindano ambayo mnakula, mnaogelea, mwisho wa siku mnashindana kwa baiskeli. Kwa hiyo wakaenda pale wakaishi na Julia vizuri. Sasa ubaya ni kwamba wakipata tu tone la maji wanabadilika ngozi yao na kuwa samaki. Kwa hiyo maisha yao yakawa ya kujiibaiba sana. Lakini sasa ubaya ni kwamba binadamu hawawapendi kabisa samaki wa aina hiyo, wanawaita sea monsters. Kwa hiyo Luca pamoja na Alberto ile ikawa ni siri yao, na mmoja kati ya watu ambao anawainda sana hao samaki ni baba yake na Julia, na wanaishi naye nyumbani kwake, lakini wakawa wanaishi kwa maisha ya tabu sana, kujificha sana. Mwisho wa siku wazazi wake wa Luca nao wamekuja kwenda kumtafuta mtoto wao. Kwa hiyo wakaendelea kuishi kwa design hiyo hiyo, wakiamini ya kwamba siku moja wakishinda mashindano watapata hela kununua Vespa. Ila wakaenda mpaka mwisho wa siku sasa kila mtu akajua siri yao. Ni movie nzuri sana, movie ya mwaka 2021, ni animation. Kama unapenda animation, nimekwambia Rotten Tomatoes wameipa asilimia 90, kwa maana ya kwamba ni kali kinoma noma. Lakini sasa kitu ambacho kipo katika hii filamu bwana, ukiangalia concept yake ni kama vile Coco ya mwaka 2017. Ukiangalia katika Coco, Miguel aliondoka nyumbani kwao kwa sababu ya mziki. Luca yeye ameondoka kwao kwa sababu ameambiwa asitoke nchi kavu, ikabidi aondoke nyumbani. Ukiangalia Miguel alitoka katika maisha ya kwao akaenda katika ulimwengu wa wafu. Ukimwangalia Luca, yeye alitoka kwao baharini akaja nchi kavu na kuishi na watu. Kwa hiyo ukiangalia concept yake ni kama Coco, ndio maana pia imekuwa kali kinoma noma. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Tulia kwanza, chukua muda wako, nenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa subscribe hapo, click hapo, utakuwa wa kwanza kila siku kupokea habari zangu, kila siku kupokea update za movie kali kama hizi. Bana, ni check kwenye Instagram natumia /tz, usahau Twitter pia natumia /tz_, TikTok ni /tz. Bana, asante sana.